Faqatilu fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka waharridhil mu'minina asa Allahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Leo ni hapo aya inshallah ya 83. Faqatil fi sabilillah, amri ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amri hiyo hiyo inawafuata Waislamu. Pigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Basi pigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. La tukallafu nafsaka illa nafsaka, haitolazimishwa chochote kigumu ila uwezo wa nafsi yako. Ndio sawa sawa na ile la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi ila kwa lile lilo uwezo nalo, katika kuamrisha, sio katika kukataza. Kukataza hakuna kuchagua wala uwezo wa nafsi. Jambo la kukatazwa limekatazwa, hakuna mie siwezi, mie naumwa nipate ulevi kidogo ndiyo iwe dawa, hakuna hiyo. La tukallafu nafsan la tukallafu illa nafsaka bil awamir la bin nawahi, kwa yale ya kuamrishwa sio ya kukatazwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi refu alisema kipande cha mwisho, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathurat masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Hii kwa faida zaidi ilikuja wakati ilipoamrishwa hija. Ilikuja wakati ilipoamrishwa hija, ndo Mtume akafahamisha hadithi hii. Hija imekuja katika Surat Al Imran, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina. Kipande hichi, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ilipokuja aya hii, Mtume akawaambia masahaba, inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju, inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju. Amri imekuja ala ishmal, yani imekuja je, muda kila mwaka au vipi? Kwa sababu inajulikana hapo zamani katika jahil, kila mwaka wanakwenda kuzuriwa nyumba. Kabla haijafardhishwa hii hija ya Mtume Muhammad, watu walikuwa wakizuru nyumba kila mwaka, kila mmoja na kipindi chake cha kwenda kuzuru Maka. Hapa sahaba ilipokuja walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, yeye akataka kujua hii fardhu ya hija kila mwaka, kwa sababu watu wana kawaida kuja kila mwaka hapa. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ile hadithi, Inna Allaha faradha alaykumul hajja fahuju, hakika Mwenyezi Mungu amekuamrisheni hija, basi hijini. Faqama rajulun, akasimama mtu kwa jina limepatikanwa katika vitabu Aqra'u ibn Habisin. Aqra'u ibn Habisin. Akasimama Aqra'u ibn Habis akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akullu amin ya Rasulullah, yani hii hija tuje kila mwaka, tuhiji kila mwaka? Fasakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akanyamaza kimya, hakumjibu kwa mara ya kwanza. Akamuuliza tena, kajua kwa kasikia, akullu amin ya Rasulullah, ni kila mwaka hii hija? Fasakata thania, akasimama hakujibu mara pili, na Aqra akamrejeshea mara tatu, akullu amin ya Rasulullah, ni kila mwaka huku kuhiji? Ndio hapa Mtume akaisema hadithi hii, akamwambia ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, kile ninachokuwa faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwanza, lau qultu naam la wajaba wala mastata'tum. Lau qultu naam, lau hili suala ningeliitikia ndio. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafakar, mwisho huko kutakuwaje? Ni kuambia kila mwaka wenye uwezo waje, wataweza? Ndo akajibu, lau qultu naam la wajaba wala mastata'tum, lau ningesema ni ndio, ile aliposema akullu amin akullu amin akullu amin, angeitikia naam, la wajaba, ingelazimika kila mwaka, kila mwenye uwezo lazima aende, hakwenda anakosa. Lau qultu naam la wajaba wala mastata'tum, lau ningesema ndiyo ingelazimika na msingeweza kuja kila mwaka. Thumma qala, kisha ikaendeleza hadithi hii, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, kile ninachokukatazeni jiepusheni chote, hakuna uwezo hapa. Wakati amri ya kukatazwa haina tena uwezo, kasamee, lakini siwezi hili, hili kidogo kwangu mie zito, si nahi. Madhali ni nahi, ni lazima uliache, hakuna istitaa katika nahi. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi, na kile nitakachokuambieni kwa amri. Hapa tena fa'tu minhu mastata'tum, leteni kwa kadiri ya uwezo wenu. Hata kama amri ya Mtume, amri ya Allah, lakini nategemea uwezo. Amri nendeni kahiji, mimi sina uwezo. Kwa hivyo huu uwezo wako bado mpaka utapopata uwezo. Ndio ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, mtakacho kuamrisheni leteni kwa mujibu wa uwezo. Fa innama, hakika si jengine, ahlaka alladhina min qablikum, wameangamia waliopita kabla yenu. Wengi waliopita wameangamia. Kathurat masailihim, kwa kuuliza sana mitume wao. Kila kitu anamuuliza, kila kitu anamuuliza, kila kitu anamuuliza, na wakijibiwa hawawezi kutekeleza. Ndio fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathurat masailihim wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kwenda kinyume na mitume wao, kwa sababu huuliza wakijibiwa wakawa uwezo hawana, hapo wakaangamia. Sasa amri zote, amri zinategemea istitaa, lakini nahi zote hazina istitaa. Ndio hapa La tukallafu illa nafsaka, na wewe pia na mimi pia, likija amri nategemea uwezo nilionao. Sali kusimama, usali kusimama ukiweza. Kama mgonjwa kaa kitako, usimlaumu, ndo hawezi kusimama. Hata kukaa kitako huwezi lala, hata kuweza kulala huwezi lala kwa ubavu mwingine. Ile amri ya kuamrishwa lazima usali. Kwa hivyo istitaa kwenye jambo ambalo umeamrishwa, ama istitaa kwenye jambo la nahi ili wacha mara moja. Ndo hapa faqatil fi sabilillah, Muhammad, pigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na hapa li'ilai kalimatillah ni kuliweka juu neno la Mwenyezi Mungu, ndio akaambiwa apigane. Imekuja hata la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, pigana na makafiri mpaka iondoke fitna na dini ibaki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine hiyo. Lakini hapa kaamrisha faqatil fi sabilillah, pigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Muhammad. La tukallafu illa nafsaka, wewe hulazimishwi ila unalazimishwa kwa uwezo wa nafsi yako unaloamrishwa. Waharidhil mu'minin, na watie shime Waislamu. Haridh yani waandae, waambie na wao wapigane katika dini ya Mwenyezi Mungu. Waandae, watie shime ala almu'minin. Waharidhil mu'minin, na watie nguvu Waislamu, yani watie shime Waislamu katika vita. Asa Allahu, huenda Mwenyezi Mungu an yakufa ba'sa alladhina kafaru, akavikunja vita vya wale makafiri. Kafa ni kukunja. Na hata makafiri wakati ushapata nguvu kidogo Maka, walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini hutuamrishi tukapigana na hawa, tunawaweza sasa hivi? Lakini Mtume hafanyi jambo ila kwa amri. Alikuwa akiwaambia kufu aidiakum, kufu aidiakum, yani zuieni au ikunjeni mikono yenu, bado sijaamrishwa mimi tupigane. Kwa hivyo huenda ilipokuja amri ya kupigana na mkasimamisha hivyo vita kwa kuweka juu neno la Allah subhanahu wa ta'ala, asa na asa Mwenyezi Mungu inatokea tu. Ukiona Mwenyezi Mungu akasema asa, basi neno hilo lipo. Asa Allahu an yakufa basa alladhina kafaru, huenda kwa kupigana na makafiri Mwenyezi Mungu akaikunja vita vya makafiri. Basa ni vita hapa, akavikunja vita vya makafiri kwa maana wasiweze kupigana na nyinyi. Wallahu ashaddu ba'san, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa vita, mkali wa vita Allah. Wa ashadda tankila, na mkali wa kuangamiza au wa kuadhibu. Man yashfi shafa'atan hasanatan, atakayesaidia. Hapa yashfi ni mwenye kuombea, shafaa ni uombezi takriban, lakini hapa atakayesaidia, tafsiri hiyo pia inakubalika. Liko jambo zuri na wewe ukatia mkono wako, hapo umeshafa. Man yashfi shafa'atan hasanatan, atakayesaidia neno zuri au jambo zuri lolote lile likawa zuri na yakatia nguvu zake, yakun lahu nasibun minha, atakuwa na sehemu katika upato la malipo katika sehemu hiyo, kwa sababu na yeye kaingiza chake, kasaidia, au utasema kaliombea jambo lile. Atakayetia mkono wake katika kuombea jambo zuri, kusaidia jambo zuri, basi hapatoki patupu hapo. Allah anakwambia yakun lahu nasibun, atakuwa na yeye anayo sehemu minha, katika hilo jambo. Waman yashfi shafa'atan sayyi'a, Na upande wa pili hivyo hivyo, atakayesaidia au atakaye shafii kuniombea, akaliombea akalisaidia jambo baya, akalijua hili jambo baya na akatia mkono wake, na yeye ndio hivyo hivyo, yakun lahu kiflun. Kiflun ni dhambi hapa, nasibun ni thawabu takriban. Hapa imetuma kiflun sehemu, nasibun sehemu, lakini zote ni sehemu. Kwa nini ikawa nasibun na huku ikawa kiflun? Nasibun kwa jambo zuri, kiflun kwa jambo baya, ndo maana ile ile. Lakini nasibu utasema thawabu, kiflun utapata dhambi. Katika wale watu shafia shafaatan sayyi'a, waman yashfi shafaatan sayyi'a, na atakayeombea jambo lilokuwa ovu, na yeye yakun lahu kiflun, sio nasibun. Nasibun ni mwema, kiflun ni ubaya. Yakun lahu kiflun mina, atapata sehemu ya ubaya wake kwa lile jambo alolisaidia. Wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in muqita, juu ya kila kitu kakiekea muda maalumu na kukichunga. Wa idha huyitum bitahiyatin, na wakati mtakapoamkiwa kwa maamkizi ya Kiislamu, huyitum, mtakapoamkiwa, mtakapotolewa salamu za Kiislamu, bitahiyatin, kwa maamkizi, fahayu, na nyinyi amkieni, rudisheni maamkizi, biahsana minha, kwa vizuri zaidi katika hayo maamkizi, au rudduha, au rejesheni. Hapa pana taratibu za maamkizi ya Kiislamu. Maamkizi ya Kiislamu yana taratibu tatu. Ya kwanza, assalamu alaikum, inatosha. Ukitaka uzidishe zaidi, wa rahmatullahi, stage ya pili hiyo, wa barakatuh, stage ya tatu. Kwa hivyo hapa imeelekezwa ufanye hivyo. Ukiamkiwa kwa maamkizi, basi rejesha maamkizi au zidisha zaidi. Panazidisha zaidi. Naam, mtu kakutolea salam, assalamu alaikum, basi hakukamilisha tahia ilivyo hasa, basi wewe utataka kuzidisha, ama utamjibu kwa ile ile wa alaika salam, yametosha. Hamkupata ile daraja ya maamkizi kamili. Daraja ya maamkizi mmeamkiana, lakini hukupata daraja ya maamkizi kamili, kwa sababu maamkizi kamili ni zote tatu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kaamkia kwa steji ya kwanza tu, assalamu alaikum, ukitaka utamjibu wa alaikum salam bas. Lakini ukitaka kuzidisha utasema alaikum salam wa rahmatullah bas, au ukitaka kuzidisha zaidi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe kakuamkia kwa moja, wewe umemuitikia kwa zote tatu, una malipo mengi zaidi. Na yeye akisema salamu alaikum wa rahmatullah, na wewe utamjibu alaikum salamu wa rahmatullah, ukitaka utazidisha wa barakatuh. Amani iwe kwako na rehma za Allah na baraka zake, maana yake ni hiyo. La kikutolea yote tatu, wajibu wako umalize zote tatu. Wewe kakuamkia kwa ukamilifu na wewe ujibu kwa ukamilifu. Hiyo ndio sheria ilivyo. Yeye akisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukasema wa alaikum salam, kidogo umepunguza. Wewe kakukamilishia na wewe mkamilishie katika jawabu. Hii ndiyo salamu ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitolewa salamu, wanasema mpaka mawe alikuwa akimtolea salamu, ziko riwaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi sasa Ukimtolea salamu anarejesha salamu. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi na yeye kesha jibu. Kajua, naam, ndivyo alivyotuelekeza mwenyewe, sisemi mimi. Anasema wakati wa uhai wake, wakati wa uhai wake, na anatuambia baada ya kuondoka kwake, vipi ukimtolea salamu zinafika hazifiki? Akatuambia katika hadithi aliyoiacha, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Ma min ahadin, hakuna yoyote, yusallimu alayya, baada nkesha kufa na akanisalimia mimi kwa kabrini pake pale, ukiwa huku ukiwa popote unamtolea salamu Mtume, anasema yeye mwenyewe na hadithi sahihi, kama unakwenda kuitafuta kaitafute, si ya kuongopea hii. Kasema wakati wa kuondoka kwake, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Tena wafasiri wamefasiri kila mmoja na njia yake, hawakuidhofisha hadithi. Je, malaika ndo wanaopeleka? Je, pana mawasiliano gani? Pana teleksi gani hapa mpaka imfike Mtume? Vipi ana maje? Malaika ndio wanaorejesha hii salamu au ndo wanampelekea? Tena kila mmoja akakenda vyake. Lakini ikasema ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Kwa hivyo salamu zetu kwa Mtume zinamfika kwa hadithi hii, na anazirejeshea salamu bila shaka. Lakini wakati wa uhai wake wako waliokuwa wakimcheza shere kwa kumwamkia, hiyo si salamu ya Kiislamu, ni salamu ya Kiyahudi. Wao wanasema walikuwa wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia samma alaik, samma alaik. Nitazame uzuri, sio salamu alaik au samma alaik. Samma alaik, yani mimi sikijui Kiyahudi, lakini katika tafsiri imekuja wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana utakufa karibu, mauti yako juu yako. Sam yani mauti. Wanakwenda makafir Mayahudi hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake, wakifika wanamwambia ya Muhammad sammu alaik. Ndio hivyo sammu alaik. Anajua Mtume kwamba anaambiwa karibu utakufa, na yeye anawaambia wa alaikum, sio alaikum salam. Kwa hivyo akikuamkia mtu hujijue anakuamkia vipi, we mrejeshe hivyo hivyo alivyosema, hiari yake. Akikutukana matusi juu yake mwenyewe, maana alaika na wewe hivyo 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 hivyo, naambia mimi na wewe nakwambia hivyo hivyo. Ndivyo alivyokuwa akijibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakwenda wanasema sama alaika ya Muhammad, hanyamazi Mtume, anaambia wa alaikum bas, sio alaikum salam, wa alaikum ai wa alaikum sam, na nyinyi mtakufa hivyo hivyo. Ndio ikaja innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Wote wanaambia utakufa, na wao watakufa hivyo hivyo, tena mtakwenda bishana huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wakakatazwa. Walikuwa wakipita Waislamu, aya imo katika Suratul Mumtahina, walikuwa wakipita katika Ayatul Mumtahina au surati Qad Sami'a Allahu qawla lati tujadilu, surati Al-Mujadila, moja katika aya hiyo, sura hizo nafikiri suratu Al-Mujadila, sio suratu Al-Mumtahina. Walipokuwa wakenda wakipita Waislamu, Mayahudi huwa wananong'ona nong'ona, tizama wajinga wanapita hao, hao wanapita hao. Wakenda wakashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukipita Mayahudi hasa Bani Qainuqa wa Bani Nadhir wa Bani Quraidha, wote hawa ni kabila la Mayahudi. Banu Qainuqa ndo makabila makubwa yaliyoko Madina, yaliyokuwako Madina, Banu Qainuqa wa Bani Quraidha wa Bani Nadhir, wote wana matatizo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kawapiga nao vita. Wakipita Waislamu wananong'ona nong'ona. Sasa wewe tunapita, wewe unanong'ona, sisi tutafikiri vipi? Wakenda wakashtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukipita sie Mayahudi wanatazamana tazamana na wanatazamana sisi, wanafanya hivyo, mbona anatutisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akawakataza, nyinyi kunong'ona kwenu msinong'one wakati Waislamu wanapita. Na sisi tumeambiwa hivyo hivyo, wakati mnataka kunong'ona na mkoa nne, basi muombe, uwaombe wale wenzio, bwana wewe nataka kuzungumza naye, haya. Lakini hivyo hivyo mkizungumza alafu mnawatazama, mnazungumza wanatazama, utawatia wasiwasi, kuna nini kule? Akenda Mtume akawakataza, wakarudia lile lile. Wakipita Waislamu wananong'ona nong'ona na wanawatazama, wanawatishatisha. Allah akateremsha Qur'an, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bilithmi wal udwan wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyauka, ndo haya hayya, wa idha ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allahu wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha fabisa almasir. Ikateremka aya hii, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, huoni huwaoni wewe Muhammad wale waliokatazwa kunong'ona nong'ona, thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wakarejesha lile lile walilokatazwa na Mtume Muhammad na minong'ono yao, wayatanajawna bilithmi waludwan wa maasiyati rasul, wananong'ona kwa uasi na uadui na kumwasi Mtume. Wa idha jauka, hawa hawa Mayahudi wakati wanapokujia, hayauka, wanakuamkia, bima lam yuhayyika bihi Llahu, kwa kiamkizi ambacho hajaruhusu Mwenyezi Mungu uamkiwe hicho, wakwambia sama alaika sama alaika. Wayaquluna fi anfusihim, na wanakuwa wanasema katika nafsi zao, laula yuadhibuna Allahu bima naqul, hal la yuadhibuna Allahu bima naqul, kwa nini hatuadhibu Mwenyezi Mungu kwa haya tunayoyasema? Hati wanataka waadhibiwe hapo hapo. Hasbuhum jahannam, utawatosha wao moto wa jahannam, yaslaunaha, watauingia, fabisa almasir. Kwa hivyo tahiyati lislam ni hii hapa, ndio wa idha huyitum bitahiyatin, tunarudi tena kwenye kitabu, wakati mnapoamkiwa kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, fahayu, na nyinyi rejesheni, amkieni na nyinyi, biahsana minha, kwa uzuri zaidi, au rudduha, au rejesheni kama alivyoamkia kwa zile fes tatu, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe rejesha kwa uzuri zaidi kwa kukamilisha haya maneno yakamilike. Fahayu biahsana minha au rudduha, amkieni kwa uzuri zaidi au rejesheni maamkizi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana ala kulli shay'in hasiba, amekuwa juu ya kila kitu amekihisabu na kukijua, na siyo tu bali atakilipa. Allahu la ilaha illa huwa, Mwenyezi Mungu hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa kweli ila yeye tu. La yajma'annakum, hakika Mwenyezi Mungu atakukusanyeni. La yajma'annakum, atakukusanyeni, ila yaumi alqiyama, katika siku ya Kiyama. Ila bimaana fi, kwa sababu hurufu jar yanubu ba'dhuha ba'd, harfu jari zinaweza zikafanya kazi kwa mahala pa mwenziwe. Hapa ila kwa tafsiri bimaana fi. Allahu la ilaha illa huwa, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa kweli ila yeye. La yajma'annakum, lamu lilqasami au lamu litawkid. Wallahi, au hakika atakukusanyeni Mwenyezi Mungu Ila yaumi alqiyama, ay fi yaumi alqiyama, ndani ya siku ya kiyama mtakusanywa. Si kukusanywa tu, ambao mtalipwa, la raiba fihi, ambao siku hiyo haina shaka ndani yake. Hiyo siku ya kiyama, mbona haina shaka ndani yake? Ila imefichwa, hakuna anayejua, ila imekuja amaratu saa, dalili za kiyama. Hatutishani, lakini nyingi zishatokea, imebaki ndogo mno, ingawa hizo zilizobaki ndio kubwa, lakini zimebaki kidogo, sio ndogo, zimebaki kidogo, lakini nyingi tayari zimeshatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza dalili za kiyama, zinaitwa amaratu saa al-kubra, dalili za kiyama zilizokuwa kubwa, nayo ni nuzuli Isa alayhi salatu wassalam. Isa atateremka tena, wa khuruji Yajuj wa Majuj, na watatoka Yajuj wa Majuj ambao wamefungiwa na Dhulqarnain. Inna Yajuj wa Majuj mufsiduna fil ard fahal naj'al laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafaini qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba qala hadha rahmatun min rabbi فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. Kwa hivyo huyu nuzuli Isa wa khuruji Yajuj wa Majuj, lakini pia ziko nyingine zilizokuwa kubwa zaidi, tului shamsi min maghribiha, tului shams min maghribiha, litatoka jua baada ya kuwa linavukia huku litavukia huku siku hiyo. Hapo ndio milango ya toba imefungwa, wakati hakuna kutubia tena ukiliona jua limetokea huku. Kwa hivyo min amarati saa zimetajwa nyingi, ila lini anajua Mwenyezi Mungu. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza Muhammad kuhusu kiyama lini kitafika. Fima anta min dhikraha, uko wapi wewe kutaja kiyama? Hukuwa wewe mwenye kutaja kiyama. Ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako ndo kuna habari ya kiyama. Aya nyingi zinasema hakuna anayejua, la ya'lamuha illa Allah, la yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fis samawati wal ard. Habari ya kiyama imekuwa nzito kueleweka ardhini na mbinguni, mpaka malaika hawajui, mpaka malaika hawajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekihadharisha kiyama tu. Lini anajua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio la yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fi samawati wal ard. Hakuna anayejua habari ya kiyama ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndio ikaja la raiba fi, katika siku ya kiyama jua kwamba haina wasiwasi hiyo kwa Muislamu, ni lazima atajua, atakuwa anaifahamu. Waman asdaqu min Allahi haditha, je, nani yuko mwingine gani atakayesema kweli katika maneno? Allah kisha sema hivi, wewe utasema vipi? Nani mwenye kusema maneno mazuri kuliko Allah? Kwa maana la ahadu asdaqu min Allahi haditha, la ahadu asdaqu min Allahi haditha. Na pia iko waman asdaqu min Allahi qila, kuna haditha wa qila, ni aya mbili hizi. Nani anayesema maneno ya kweli zaidi kuliko Mungu? Nani atasema hadithi nzuri zaidi kuliko Mungu? Hakuna. Kwa hivyo kiyama hakina wasiwasi, ila kipo tu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, nyote mnaijua hii nitakayosema sasa hivi, au mnaijua baadhi yake, mtapata faida zaidi. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini na masahaba wamekaa.
Anafahamisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara wanasema masahaba, akatokea mtu kavaa nguo nyeupe, hana athari ya safar, hana vumbi, hana jasho. Mara akatokeza msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga magoti yake mbele ya magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza haya masuala ambayo nayasema mimi sasa hivi. Akaja akamwambia, mal islam ya Muhammad, mal islam, kama unataka kuingia Uislamuni, nini huo Uislamu, nifanye nini maana yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Huo ndio Uislamu. Tena vitendo vinakuja kukamilisha ule Uislamu, lakini mfunguo wa mwanzo ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hata kama utafanya yaliyomo, kama kwanza hujalihakikisha hili bado funga na Waislamu, fanya na Waislamu na wewe, lakini huna shahadu an la, hujatamkia kama ulikuwa si Muislamu, mambo yako bure, umekaa na njaa na Waislamu tu. Kwanza sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, huu ndo ufunguo, miftahul janna ndio la ilaha illa Allah, lakini miftahul islam ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Yule mtu akamwambia sadaqt. Masahaba wakawa wanashangaa, kwa nini kauliza na anajua? Kwa sababu anasema umesema kweli, kumbe wewe ni swala unalijua alafu unamuuliza. Lakini bado Jibril alikuwa Jibril huyu, kaja kwa umbile la mtu kwa Mtume, na masahaba wakamuona Jibril kwa umbile la mtu. Akaambia wamal islam wamal iman, nini nguzo za imani hizi? Akaambia antumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa bil qadari khairi wa sharri min Allah ta'ala. Sadaqt. Wakazidi kushangaa, anauliza yani yasalu wa yusaddiqu, yasalu wa yusaddiqu, anauliza kisha anasema umesema kweli. Akamuuliza tena wamal ihsan? Alislam wal iman wal ihsan. Akamwambia Mtume al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yani wakati ule unaoabudia ujue Allah anakuona, ufanye kama unamuona, na Allah haonekani bila shaka, lakini katika hisia yako, hisia zako, mimi hapa nipo mbele ya Allah, na kama we humuoni basi ujue yeye anakuona. Sadaqt. Jibril anasadikisha na wale anaweka hoi. Huyo anauliza kesha anasema sadaq. Hili swala la mwisho, wa mata saa? Pia aliulizwa Mtume, lini hii kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, mal mas'ulu anha a'lamu min as-sa'il, hakuwa huyu mwenye kuulizwa kuhusu kiyama mjuzi zaidi kuliko huyo anauliza. Kama kukijua ujue wewe na wewe alokutuma, kwa sababu tayari. Lakini hata malaika hata Jibril hajui, ndo akasema mal mas'ulu anha a'lamu min as-sa'il, haya masuala si yako, masuala ya Mungu haya. Kwa hivyo hakuwa mwenye kuulizwa anajua zaidi kuliko huyo mwenye kuuliza. Hapa kairejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bado akamwambia mata saa wa ma amaratuha, nini miongoni mwa dalili za hicho kiyama? Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafasiri wa hadithi hii walisema, antalida al-amatu rabbataha, antalida al-amatu rabbataha. Nini maana yake? Kuzaa mjakazi bwana wake, kuzaa mjakazi bwana wake, sayyidaha, bwana wake, mjakazi na alokuwa mtumwa. Yeye Mtume kasema hivi, lakini wafasiri wanasema itafika wakati watoto watakuwa wanaogopewa na wazazi wao. Je, ishafika haijafika? Jiulize wewe. Ndo antalida al-amatu rabbataha, Kuzaa kijakazi bwana wake, kwa maana itafika watoto watakuwa wanaogopewa na wazazi wao, yani kijakazi mama, mtoto anamjibu mama yake vyovyote anavyotaka, hata hahisi kwamba huyu ndio mama yangu amenichukua mimba, hata wakati huu ushafika. Kwa hivyo hizi ni amaratu saa, lakini lini hatujui. Mwisho wa hadithi hii, huyo kaondoka Jibril, mara hamuoni. Yule mtu alouliza hatumuoni. Baada ya kushamaliza masuala manne haya kwa matano, kaondoka. Alislam wal-iman wal-ihsan wa mata saa, na dalili zake akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sahaba, atadruna man sail, yule alouliza mnamjua? Yule alokuja kuuliza mnamjua? Hawamjui wa masahaba. Wakasema Allah wa rasuluhu aalam, kwa sababu mtume alikuwapo. Labda Mwenyezi Mungu, sio labda Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanaojua yule alouliza, si hatumjui. Akawaambia akhukum Jibrilu. Wakashangaa, kumbe ndo Jibrilu yule. Atakum liyuallimakum dinakum, yule ndugu yenu Jibril kaja kukufahamisheni misingi ya dini yenu. Ile alouliza ile ndio misingi ya dini yenu: Islam, iman, ihsan, kuamini kiyama.